Anapotoa mtoto wake kwa mashetani, anaangalia nini kwenye ile sadaka? Anaangalia nini kitatokea. Angekuwa anaangalia kutoa tu, asingeweza kutoa mtoto wake samani kwa miungu yake, lakini anachoangalia ni nini kitatokea baada ya kutoa sadaka. Haleluya! Mungu akusaidie. Jambo hili mimi na familia yangu tumepona. Mungu akisema, najua liko jambo analoliangalia, tunatembea kwenye ibada ya sadaka. Haleluya! Lakini wengine wana hasira na sadaka, wanazikasirikia sadaka. Unaweza ukaikasirikia sadaka leo, afu kaenda kwa mganga kienyeji ukatoa 100,000, umeikasirikia 20,000, kesho unaenda kwa mganga kienyeji ukatoa 500,000. Kama unanielewa, nikupa angalau masomo haya uweze kujua kilio chako. Anaangalia nini unamwomba, haangalii sadaka. Hana shida na 10,000 yako, hana shida na laki yako. Anachoangalia nini hitaji lako ndani ya sadaka. Na haleluya, usiangalie mahali ambapo sadaka yako inaenda. Tukisoma kitabu cha Zaburi, tuangalie hiyo Zaburi kidogo. Nitasoma kwa kurukaruka kuanzia ule mstari wa pili, utaruka wa 6, utaruka wa 8 mpaka wa 20. Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako, nchi yote itakusujudia na kukuimbia, na italiimbia jina lako. Njoni atazameni matendo ya Mungu, utiisha kwa mambo awatendeao wanadamu, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala akuacha mguu wetu usogezwe. Kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Nitaingia nyumbani mwako na kafara. Naomba ushike hiyo kitu. Sema, nitaingia nyumbani mwako na kafara. Sasa neno kafara wengi wanajua liko upande wa shetani. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu, kuwa dhabihu, kuwa dhabihu. Kwa neno dhabihu manake ni kafara. Kwa wakati pia Mungu wetu anahitaji kafara. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukisoma huu mstari wa 13 kwenye hiyo Zaburi anasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitatoa kwako nadhiri zangu. Manake patamu, manake kiapo. Haleluya, manake ahadi. Sababu yako itatokaje kwako? Haleluya. Mwambie mwenzako, anasemaje? Muulize, mwambie Mungu wako hahitaji kafara. Anasemaje? Tungeweka vibuyu kama alivyoimba mwanani nani yule Mwambalaso, tungeweza.
Mwambalaso.
Haleluya. Si kama unanielewa? Watu wangekuja na ng'ombe, watu wangekuja kwa namna fulani wanavyotaka, lakini kwa sababu ukiwaambia habari za Mungu mwenye rehema, watu maarifa inaondoka ndani yao. Haleluya. Mwambie mwenzako, iko maarifa ndani yako. Anasemaje? Okay, mshike mkono, mwambie wewe unasomaga Biblia, unaifuatiliaga Biblia, mafundisho ya Biblia yameingia ndani yako. Anasemaje? Haleluya. Mmoja alikuwa ni mchawi wa Afrika Mashariki na Kati, mchawi mkuu wa Afrika Mashariki na Kati. Mungekuwa na hela dirisha, utunze familia yake, alafu mumwandalie pia nauli za kurudi. Ningewaitia siku moja hapa Awasimulie habari za kichawi, alafu awaambie wapi Wakristo mnapokwama. Haleluya. Saa ingine Mkristo ungeamka mchana ungesema kumbe mimi ni mkubwa kuliko wachawi. Haleluya. Lakini kwa sababu elimu hii hatuna, na wachawi wanatudanganya kututisha na nini, na sisi tumeingia kwenye mitego yao, tunawafuata wao wanavyotaka. Ndio maana vitu vingine tunaona kama kwa Mungu wetu haviwezekani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, na muamini nani kati ya mganga kienyeji na mchungaji wako? Anasema mshike mkono, mwambie nasema na wewe jirani, unamwamini upi kati ya mchungaji na mganga kienyeji? Anasemaje? Hii ni tatizo.